Tupo na Chin Bees. Yes, mashabiki zako mwanangu wanakukubali sana mshikaji wangu.
Yes sir.
Na
Bwana, mimi ni mtu ambaye nina loyal fans. Nawapenda pia.
licha ya kuwa unakaa kimya sana, but watu ambao ukitoa ngoma wanakusupport sana, unadhani ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu nawapaga timeless music, swagiagi bubble gum.
Okay.
Mshanisoma, so ni kitu ambacho kinakuwa kinaishi kwenye mioyo yao na ubongo zao, unajua, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kimefuata process zote za kimziki. That's why inakuwa nawapatiaga. So ninavokaaga kimya kama hivi, wanakuwa wanaonaga kama nawaangusha, lakini siwaangushi kwa sababu pia nakuwa napika vitu vingine vikali zaidi ili niweze kuwapa madini mengi zaidi na yeah.
Okay. Tulifanya na interview ya E-News nakumbuka, na moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa alisema kwamba rap ya sasa hivi watu wanaimba uchafu tu, vitu ambavyo havieleweki, ni trash.
Trash.
So Rasco ni moja kati ya hiyo new generation ambao wanafanya huo muziki, akakujibu akasema sasa hivi Chin Bees anatakiwa kuzungumza hivyo.
Ah, no, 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 nisikilize bro, listen, listen,
Naam.
Ah, no, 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 no.
listen.
Ngoja nimalize kwanza.
No, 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 no. Don't talk about nobody. Nisikilize.
Ah, no, nisikilize.
Kwenye interview yangu tusimuongelee mtu yoyote.
Ah, ah, ngoja sasa kwanza.
No, don't mention anybody kwenye interview.
Ah, nisikilize mimi. No, no, Bees nisikilize.
Yeah.
Akasema kwamba umekuwa father ndo maana unazungumza hivyo.
Yeah.
Yaani muziki wako tayari ushapita na ndo maana unawaambia vijana sasa hivi wanaimba muziki ambao ni uchafu.
Ah, okay, basi hiyo kwa kuijibu labda mtu atakuwa amekoti tu tofauti. Nimezungumzia kwenye general muziki kwa sababu tangu ilivyokuja mapiano hapa katikati, unajua kidogo kama ilibadilisha badilisha mziki kidogo, unajua kuna watu wengine walikuwa wamefuata upepo ujue.
Okay. Yaani upepo ulibadilika yani. Yeah, man.
Kuna watu wengine kwamba ni walitaka kufanya kama ile mapiano ndo mziki wao kabisa, unajua. Wanasahau kama kuna kitu, kuna time sasa mashabiki inabidi wakusikilize wewe sasa, what you have. Okay, tumeshatoka kwenye trend ya mapiano, so what you have, umeshanisoma. Sasa pale kwenye what you have unakuta haezi kuwagusa pale mafans wake pale ambapo wale mafans wanamuona, unajua. So kuna ile sasa kuona kwamba creativity inakuwa imepotea, umeona kidogo hata ule ubunifu kidogo unakuwa sio ile kama zamani, unajua. Sababu tukisema zamani tulikuwa kweli tunakuwa inspired, lakini ukimwangalia mtu anakuinspire na muziki anaofanya na vitu vyake, kweli unakuwa inspired, unaona yeye bro anatumia akili na anatumia, unajua anatumia sanaa na anatumia na akili, umeshanisoma. So hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakiongea pale, najaribu kukielekeza, lakini sikujaribu kumuongelea mtu.
Okay.
Yep.
Sawa. Hapo umeclear sasa, umeweka sawa. Ina maana ni general music. So kwamba kwenye so rap, so nini, so rap, yeah.
Yeah, yani ni general kwa sababu hata hapo we mwenyewe nadhani umeona piano ilivyoingia hapa, kuna kitu fulani kama kiliswitch kidogo kwenye industry.
Okay.
Umeshanisoma, which is good kujaribu new sound, umeshanisoma, lakini pia inabidi usisahau kwamba unatakiwa pia uwape mafans wako sound.
Ulikotoka.
Like ukiwa artist you have to create new sound each and every day.
Yeah, sure.
Yeah.
Benson is in the studio.
Yeah, sure.
Hauzimi. Si mpaka si chaga zinafanyeje?
Hauzimi.
Comments ni kwamba umeshindwa kutetea hauzimi mpaka leo.
Shanga shanga. Ah, sio ukweli.
Ah, ni kweli bwana. Sio kweli vipi?
Ah, sio ukweli, sio ukweli.
Hatujasikia tena mkwaju.
Umesikia ngoma ya Uji?
Eh?
Umesikia Uji?
Uji mpya.
Yeah, umesikia?
Ah, ile ujue tukiongelea ule hauzimi ni ngoma ambayo kabisa imepasua kabisa Tanzania na mipaka kidogo ya jirani, lakini hiyo uji labda ndo sasa hivi kwa sababu kama uji unatokota.
Yeah, sure.
Ila tunaongelea kwenye hauzimi baada ya pale na ukazima.
Ah, sio ukweli. Unajua hapana, hapana.
Ulibahatisha?
Unajua kwenye mziki kunakuwa kuna mambo mengi na changamoto nyingi. So nafikiri hizo changamoto ambazo nilipitia hapo kidogo, nafikiri ndo ilinipa pia ukimya kidogo, lakini siwezi kusema kwamba eti kwamba baada ya Hauzimi au siwezi kutoa ngoma kali zaidi ya Hauzimi au siwezi kufanya ngoma kali zaidi ya Hauzimi.
Changamoto gani ulipitia katika?
Na kuna ngoma nyingine ambayo ilikuja kali ambayo ilifanya vizuri pia, mashallah, Ichote ikafanya vizuri pia. Nafikiri ngoma ambazo hazikufanya vizuri sana ni ngoma ambazo sikufanya video. Umeona? So
Changamoto ipi ulipitia ya kimuziki au kimaisha au kinamna gani?
changamoto za muziki na maisha pia.
Eh bwana, nani hebu naomba nizimie beat kidogo, naomba niwasisimshe watu, niwatoe goosebumps kidogo. Unajua kwa sababu ni mahakama kuu ya burudani na leo ni siku ya Ijumaa au bwana.
Okay.
Bwana, naomba utupe verse ya kwanza ya Hauzimi ule. Ndio kitu ambacho kimetuma message nyingi sana kwenye Instagram ya East Africa Television.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapana. Mimi ni nani? Tupe kidogo ile verse ya kwanza yote ile.
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya au nafanya unahisi nakosea? Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee? Maana nimekuwa nongwa kisarika, unaniambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo mana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi,
Oh man, oh
Ha?
mwenzako moto hauzimi.
man, oh man, oh man.
Ah, subiri, subiri, subiri.
Mwanzo ulisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, upotezi dakika la masaa, na ukasema mimi nitakuteua,
Sio. Mtu kasema nakusikiza ngoma live.
Ndio.
na tena kwenye mechi na kiwasha misamat na shanga nazo mapenzi ya upepo mana bendera mama
Ah! Usikate, usikate, usikate. Ah.
Yes, yes.
we. Mwenzako moto hauzimi,
Ah, basi baba utaua.
Amen.
hauzimi.
Eh bwana, hivi King samani bwana nakuja kwa hebu uongelee hii ngoma, unakumbuka nini ukisikia ngoma?
Hey, it's a Friday Night Live.
Unaamini na ngoma nyingine kali kuliko hii?
Kwanza nikisikiaga hii ngoma waga kwanza na machozi kama nataka katoka
Jamani!
Kuna kitu nakukumbusha.
hivi. Yaani kuna vitu na feel, unajua?
Ah! Mimi siongei
Kuna vitu una feel, kuna vitu unakumbuka.
Yaani na feel na navikumbuka.
tena.
Okay.
Yes.
Haya bana, umesikia nani? Umesikia eh?
Yeah, sure.
Benson.
Kiukweli ngoma ya Hauzimi ni ngoma ambayo inapendwa sana na wadada, lakini na wakaka pia na nafikiri na watu pia wa rika zote.
Sawa.
Yeah, sure.
Chin Bees.
Hapo Busy mtu wa mpira
Yes, so.
Mwanangu wewe, eh?
ujue huyo. Anajua soka pia ujue.
Huyu eh?
Eh.
Sasa majina yetu si watu wa soka. Huyu si wa jina.
Ah, kumbe waji na kumbe.
Ah.
Afu pia kwa sababu hii si mahakama kuu ya burudani. Naomba nikiseme kitu hivi taratibu, samani nini?
Yes.
Ujue kesho kuna mechi za kafu hapa Bongo na Simba wanacheza kule. Kwa hiyo imesemekana kocha kesho hapa hatakaa kwenye benchi. Basi nimalize, endelee na maongezi yenu.
Okay, sawa.
Eh.
Friday Night Live Ijumaa saa 3 usiku EATV na East Africa Radio.